Mwanaspoti, basi ni muda wako wewe kuweza kupata taarifa za spoti. Tuelekee huko Kisumu ambapo Vihiga United imerejea katika ligi kuu ya soka humu nchini baada ya kuishinda Kisumu All Stars mabao 5-3 kupitia mikwaju ya penalti kwenye mchuano wa kusisimua sana wa mwondoano uliochezwa katika uwanja wa Moi mjini Kisumu. Mechi hiyo ilikamilika mabao 2-1 katika muda wa kawaida.
Wenyeji Kisumu All Stars waliingia mchuanoni wakijivunia uongozi wa mabao 2-1 baada ya mechi ya mkondo wa kwanza. Eric Otieno aliifungia Kisumu All Stars bao la kwanza kabla ya kipindi cha kwanza kukamilika, naye Dennis Wafula akaisawazishia Vihiga United. Patrick Okulo aliifungia Vihiga bao la pili na kuilazimu mechi hiyo kuingia mikwaju ya penalti. Aidha, Vihiga ilifunga penalti zote na kujihakikishia nafasi kwenye ligi kuu. Vihiga United ndiyo timu ya kwanza kutoka ligi divisheni ya pili kupandishwa ngazi hadi ligi kuu kupitia michuano hiyo ya muondoano.
First leg tulipoteza, na vile nimekuwa nikisema tulipoteza kwa sababu tuli concede mapema sana. Ile penalty tulifungwa dakika ya 3 ya 4 ikatuharibia mpango wetu, but leo tumekuja tukiwa careful, tumerekebisha zile makosa tulifanya Mumias na tumekuja tukiwa on, na ndio kwa sababu umeona tumecheza bila wasiwasi na tumecheza ile game yetu, ndio kwa sababu tumeshinda kwa siku ya leo.
Karanja David, Darubini Michezo.